Hivi mimi nikiwa ni Humphrey Polepole na wewe unayenitazama ukiwa ni serikali, utaacha kunitafuta uniteke? Au tugeuze hivi, mimi nikiwa ni serikali nitaacha kumtafuta Polepole? Jibu ni moja tu, lazima nitamtafuta. Kwa nini? Kwa sababu Polepole anawaamsha Watanzania kuijua thamani ya nchi yao, kitu ambacho serikali huwa hawakifanyi. Unajua, mfumo wa kiutawala ni lazima uwaprogramu watu watawalike. Usipofanya hivyo huwezi kuwatawala. Sasa wanaoitawala dunia sio watu wengi, ni watu wachache sana na wanatamaa sana. Hawa watawala wa dunia kuna muswada wameuandika ambao huo muswada unatakiwa kila taifa duniani liufuate. Kwa kupitia huo muswada ndio wanaweza kututawala. Sasa njia nyepesi ya kuwatawala watu nimeshawaambia, ni lazima uhakikishe hawaelewani, kwa sababu siku hao watu wanaelewana hutaweza kuwatawala. Sasa ukiwa na akili vizuri utajiuliza swali moja, hivi tumefikaje hapa kwamba sisi kwa sisi hatuwezi kuelewana kulijenga taifa letu? Yaani mtu mwenye akili ni lazima ajiulize hilo swali. Humphrey Polepole ametekwa. Swali la kujiuliza ni kweli ametekwa? Kwa sababu serikali inakwambia inamtafuta, inamsubiri ajisalimishe akatoe ufafanuzi wa mambo anayoyaongeaga. Familia inasema ametekwa. Tumwamini nani? Au ni false flag Polepole ametengeneza mwenyewe? Kwa sababu kuna kitu inaitwa false flag, hatujui. Lakini sisi kama Watanzania, swali la kujiuliza ni moja tu, tunawindana wenyewe kwa wenyewe kwa faida ya nani? Yaani mtu ukiwa na akili lazima ujiulize, hivi tunawindana sisi kwa sisi kwa faida ya nani? Yaani nani anayefaidika wakati sisi tunagombana? Yupo mtu anayefaidika? Na ilikuwa kuwaje mpaka tukafika hii level ya kuwindana? Kuna mchakato ulifanyika mpaka tumefika hapa level ya kuwindana. Mchakato kila siku huwa nauimba kwamba aliyetuandikia muswada wa ubepari na demokrasia akatuambia kwamba hii ndio njia ya kuleta maendeleo katika nchi. Tuseme alikuwa na akili sana au tuseme alikuwa ni mjinga sana? Ukisema ni mjinga atakwambia kwa nini hukukataa kuanzia siku ya kwanza. Ukisema ni mjanja sana atakwambia yes, kwa sababu mnagombana, mnaumizana kwa faida yake. Hivi kwa nini tusingemwambia huu muswada kama wewe mwenyewe haukufaidishi, kwa nini sisi tuukumbatie? Nisikilize ndugu yangu, leo hii ukiwa rais wa nchi, leo hii sasa hivi kuna delegate itakuja ofisini kwako, itakuelekeza ni namna gani ya kuiendesha nchi. Hiyo delegate sio ya Watanzania, yaani ni delegate nyingine kabisa, inakupa masharti, you should run your country like this. Sasa hiyo delegate ndiyo inayo cooperate wewe. Nisikilize, hii dunia kuna madaraja madogo madogo. Tuanze nchi kwetu. Kuna madaraja madogo madogo, sijui kuna kijiji, kuna tarafa, kuna wilaya, kuna mkoa, kuna nchi. Wewe juu juu ya nchi kuna nchi, kuna kitu kingine chenye nguvu. Hicho ndicho kinachotuoperate sisi tupigane. Sawa ndugu zangu? Yaani kuna power nje ya nchi yetu ndio inayotufanya sisi tupigane, tuwindane, tuumizane. Hakuna kingine. Hakunaga kitu kinachoitwa demokrasia. Hakunaga kitu kinachoitwa yani ndugu zangu, mimi mtu akiwa anaongea na mimi afu akinitajia neno demokrasia najisikiaga vibaya sana. Namuulizaga swali moja tu, hebu nitajie nchi yenye maendeleo kwa kutumia demokrasia wewe. Duniani tunatakiwa tuitunze dunia, tuvune riziki, tugawane. Hakuna kingine. Hivi tengeneza picha, tunajenga nyumba moja. Tunaweza tukagombea fito kweli? Tunaweza tukagombea mchanga, kokoto, matofali kweli? Sio kweli. Nipe kosa la Polepole. Kwa nini awe anatafutwa na serikali? Maneno ya Polepole yanaweza yakazusha machafuko. Maneno ya Polepole ni yapi haya ambayo yanaweza yakazusha machafuko? Nchi inaibiwa, ufisadi, mambo kibao. Tunazimaje huu ukali wa maneno ya Polepole? Ni kuwahudumia raia, raia wakaridhika, wanampuuza Polepole. Hakuna kingine. Yaani ukitaka kumpuuza Polepole, hakikisha raia wanapata huduma wanazozitaka. Bas, mimi swali la kujiuliza ni moja tu. Hatuwezi kuijenga nchi yetu, lazima tugombane wenyewe kwa wenyewe. Tunamfaidisha nani? Mimi mtu angeniambia suluhisho la matatizo yetu ni lipi? Suluhisho ni lile lile, kujitoa kwenye mswada wa wazungu. Bas.
Hivi huyu anayetufundisha maisha tunajua ana nguvu sana. Amekuja kwetu, anaitaka Kilimanjaro. Tukamtengeneza picha, mimi ndo rais wa nchi. Wakaja wakuu wa dunia, nishapokea nchi hapo. Wakaniambia tunaitaka Kilimanjaro tuimiliki. Tunataka mlima Kilimanjaro tuumiliki. Ninawaambia kaongeeni na Wachaga. Maana mlima Kilimanjaro ni wa Wachaga wa utunze kwa faida ya Watanzania. Ndicho tulichoelewana sisi kwenye katiba yetu. Kwa hiyo nenda Wachaga wakikubali kukupa rasilimali ya Watanzania waliopewa waitunze, mimi nitakuja kukupa. Hiyo ndio katiba tunayoitaka. Kwa sababu wakuu wa dunia wanaitaka mlima Kilimanjaro. Mlima ambao wanaotunza ni Wachaga, alafu wanaolinda ni Wakuria. You see, this is how our country is going to be structured. Wakuu wa dunia wanakuja wanasema tunaitaka Tanzanite. Na wauliza, kawaambie watu wa Arusha wakupe Tanzanite. Kwa sababu kazi ya watu wa Arusha ni kuitunza Tanzanite kwa faida ya Watanzania wote, wakati mipaka ya nchi ikilindwa na Wakuria. Ndugu zangu, tunagombanishwa na wakoloni wetu. Wanataka kutengeneza swichi moja ya kuimiliki Tanzania. Afya, usalama wa taifa letu ni kiungo kimoja kisimiliki nguvu nyingi kiasi hicho, kiasi kwamba wale watawala wa dunia hii wenye tamaa wanakuja pale kwenye ile ile switch, wanataka wakibonyeza tu nchi yote ni yao. Mimi nitakuwa na address kiini cha matatizo yetu tu. Mimi siko hapa kukuambia katekwa kweli hajatekwa, maybe false flag sijui, kwa sababu ukienda serikalini wanakuambia tunamtafuta. Mimi kidogo masuala ya usalama nayajua. Kuna kitu kinaitwa false flag. Je, kama ni false flag? Kilio changu ndugu zangu, mimi mpaka sasa hivi sijui kwa nini naishi. Nimesha koswa na mambo mengi sana ya ajabu. Mpaka najishangaga kwa nini naishi mpaka sasa. Basi ni kusudi la Mungu kwa wale wenye imani. Kama ni kusudi la Mungu mpaka sasa naishi. Kwa inabidi niwe na ubiri kwa faida ya kizazi kijacho. Siko hapa kuhubiri ubinafsi. Siko hapa kuhubiri CCM yuko sawa, Chadema yuko sawa, Chauma yuko sawa, ACT Wazalendo yuko sawa. Wakati mimi nimeshafundishwa CCM, Chadema, Chauma, ACT wote hao wanatumiwa kuwa daraja la watu kuivuna nchi yetu. Niko hapa kuambia Watanzania tunahitaji umoja wa kitaifa, tuimiliki nchi yetu. Tunahitaji muswada ambao utawatengeneza Watanzania kuipenda nchi yao. Hatuhitaji kuona CCM, Chadema, Chauma huko mashuleni. Lazima katiba ijayo hicho kitu kitoke. Shuleni tutaiacha Simba na Yanga tu basi. Lakini multipartyism tunatakiwa tuidemonize kuanzia shuleni. Hatuhitaji hichi kitu. Tufundishe watoto wetu uongozi na nidhamu ya uongozi. Basi Chadema, Chauma, CCM, waambie Waamerika maisha yao. Achana na yule dada yenu huko mtandaoni anasema Marekani ni peponi. Siku zote ukiwa na roho kwamba ukishiba huoni mateso ya wengine, ndio utaongea ujinga ujinga. Kuna mtu ameshare na mimi video moja ya dada yetu yuko Marekani huko anasema Marekani ni peponi. Ameshatembea dunia nzima, Marekani kwake ndio peponi. Huwezi kumwambia kitu arudi Tanzania wala nini. Hizo ni sijui niseme roho za kishetani, selfish. Yaani Waamerika wanavyoteseka alafu nasema eti Marekani ni peponi. Wa Tanzania, Polepole ametekwa, hajatekwa, ni false flag, sio false flag. Alichokuwa na kihubiri kimefika. Labda ametupa maandalizi ya mchakato wa katiba yetu itakuwaje, labda ndicho alichotumiwa, we don't know. What is my point? Tuhakikishe script yetu inayokuja tunaua hizi chembe chembe za kutokuelewana. Mtu anasimama anatetea maslahi ya Chadema, mtu anasimama anatetea maslahi ya Chauma, mtu anasimama anatetea maslahi ya CCM. Nikizungumza hivyo vitu, hata masomo nayosoma itakuwa anajidhalilisha. Yaani ni sawa sana mtu mwenye elimu ya kisukari lakini bado anakunywa soda. Anabugia soda 3-4 kwa siku, wakati ana elimu nzuri kabisa ya kuhusiana na magonjwa ya kisukari. Wa Tanzania, dawa ya kuua hii masuala ya kutekana ni tuhubiri umoja wa kitaifa na Tanzania ni mali ya Watanzania. Tukianza kuhubiri hii kuanzia kwa watoto wetu wadogo na wakakuwa nayo kwamba hii nchi ni yetu kwa upendo. Mlima Kilimanjaro unatunzwa na Wachaga kwa Watanzania wote. Makaa ya mawe ni ya Watanzania wote. Dhahabu ya Watanzania ni ya Watanzania wote.
Tanzanite ni ya Watanzania wote. Tutagombana saa ngapi wewe? Mtoto anaenda shuleni, daftari kila dawati, vitabu vipo vyote. Tuanze kuhubiriana umoja wa kitaifa. Script tutaandika muda sio mrefu. Lazima tuwe tunakumbushana. Script haiko mbali, tutaandika tu. Number 1, elimu ya msingi ambayo ni miaka 10 ni marufuku watoto kufundishwa masuala ya Chadema, Chauma, ACT. Watoto wafundishwe uadilifu wa uongozi. Watoto wafundishwe kwamba yeye ni jeshi la kujenga taifa. Yeye ni JKT by nature. Akizaliwa tu yeye ni JKT by nature, na Tanzania ni mali yake aijenge. Hii watu kuhisi kwamba kuwa Chadema au kuwa Chauma ndio kutoka kimaisha, tutaiua tu. Kingine ni lazima mamlaka ya central government tutayapunguza ili kuspidi maendeleo. Unajua, kwani kuulize swali, Polepole amehudumu serikalini, serikali ya nani? Ya Magufuli. Kwa hiyo Polepole ana Magufuli. Kwa hiyo alitamani sera za Magufuli ziendelezwe. Ameingia mtu mwingine hataki kusikiliza sera za Magufuli, hataki kabisa. Kwa nini rais wa sasa haendelezi sera za Magufuli? Kuna power inamoperate. Sasa tukitengeneza mswada ambao kwamba central government haiwezi kubadilisha kitu wa Tanzania walichoelewana, bali kazi ya central government ni kusimamia utekelezaji tu wa ambacho Watanzania wameshaelewana, tutagombana saa ngapi? Kwa sababu kama Mama Samia angesimamia yale ya Magufuli, Polepole asingekuwa anapiga hizi kelele, si ndio manake? Sasa ili tuwe na nchi moja ambayo haina kubadilisha badilisha hizi sera, haya vitu namsikilizaga Gwajima, namuelewaga Gwajima kwamba regime moja ikitoka mambo yanavurugika, regime nyingine ikija inavuruga vuruga. Ni wakuu wanao tuoperate sisi ndio wanavyotaka. Mnatembea hatua 5 mbele, anakuja mmoja mwingine anawarudisha hatua 10 nyuma. It's scripted, najua. Sasa mtu atajiuliza tunaiuaje hiyo? Ni kupunguza ile power ambayo central government wanayo. Tunaipunguzaje? Ni kwenye script yetu tutakayoandika. Siwezi kutoa solution wakati script iliyopo ni ile ile. Hata leo ukinifanya rais mimi, lazima nitatembea mle mle. Rais ana cycle kubwa sana ameitengeneza hatari inayomzunguka ambayo huwezi kuigusa. Na huo wigo ulitengenezwa na wakoloni wetu kwa ulinzi wao. Yaani baada ya wakoloni kumaliza kupigana walivyopigana, kuwaua babu zetu, kuua machifu manini, ilibidi waweke mapapeti wa kusimamia kile ambacho walikipigania. Kwa mpaka leo hii tuna huo mfumo. Bidi tuandike script, mkuu wa mkoa wa Mbeya anaitunza Mbeya kwa faida ya Watanzania wote, lakini atakuwa amechaguliwa na watu wa Mbeya pale pale. Hivyo hivyo mkuu wa mkoa wa Arusha anaitunza Arusha yote kwa faida ya Watanzania wote. Hakuna cha ukabila ambao tutauleta tena wewe. Ni mkuu wa mkoa amechaguliwa na rais, mkuu wa wilaya. No, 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 no. The big button ikitoka Ulaya inamgusa head of state, everything wamekamata. Kwa sababu ukiangalia hata hoja za Polepole anailenga central government. Hawa kina Chauma, Chadema tutabaki nao, lakini central government is dangerous. Si script tulionayo ni hatari ndugu zangu, hakuna maendeleo. Ametekwa kweli? Sina uhakika. Serikali inakwambia tunamtafuta. Ni false flag, wenyewe kwa wenyewe sijui. Unataka kuniambia hizi hoja zote Polepole alikuwa anatupa alikuwa mwenyewe? I don't believe. Kuna Polepole, kuna Tesha. Tuombe amani na utulivu. Hatupendi vita, hatupendi machafuko. Tanzania, tuelimike, tusi wasomi.